Ndugu wananchi, naomba nitumie nafasi hii kuwajulisha ridhaa ya Mheshimiwa Rais kuwapandisha vyeo maafisa mbalimbali katika Jeshi letu la Wananchi wa Tanzania baada ya kuwa na majadiliano ya muda ili kupata ufafanuzi wa hapa na pale. Ameridhia maafisa wafuatao kupandisha vyeo kama ifuatavyo: Meja Jenerali PP Masau anapandishwa cheo kuwa Luteni Jenerali. Huyu ni mkuu wetu wa chuo cha maafisa wanafunzi kule Monduli. Pia amempandisha cheo Brigedia Jenerali HS Kamunde kuwa Meja Jenerali ambaye kazi yake atapangiwa baadaye. Sambamba na kuwapandisha vyeo au majenerali, amewapandisha vyeo vile vile makanali wapatao 28 kuwa mabrigedia jenerali. Wa kwanza ni DDM, Kanali DDM Malugu, yeye ni daktari. Kanali JJ Mwaseba, huyu ni mwambatajeshi wetu nchini Uingereza. Kanali AS Mwami, naye ni mwambatajeshi wetu kule nchini India. Kanali RK Kapinga yuko hapa nchini. Kanali CD Katenga yuko hapa nchini. Kanali ZS Kiwenge, Kanali MA Mgambo, Kanali AM Alfonsi, yeye ni mwambatajeshi wetu nchini Zimbabwe. Kanali AP Muta, naye ni mwambatajeshi wetu nchini Marekani. Kanali AV Chakira, yeye amerejea nchini karibuni alipokuwa mwambatajeshi nchini DRC. Kanali MG Muhagama, yuko hapa nchini. Kanali VM Kisiri yuko hapa nchini. Kanali CE Msola, Kanali SM Mzee, Kanali CJ Ndiege, Kanali IM Mhona, Kanali RC Ngumbi, yeye ni mwambatajeshi wetu nchini China. Kanali SJ Mkande, Kanali AC Sibuti, Navy Captain MM Manga, Kanali IS Ismail, Kanali MN Mkeremi, yeye kwa sasa ni mpambe wa Mheshimiwa Rais, na kwa cheo hicho nimemwomba Mheshimiwa Rais aridhie nimpangie kazi nyingine. Kanali GS Muhize, Kanali MA Machanga, Kanali SB Gwaya, Kanali PK Simuli, Kanali ME Gaguti ambaye kwa sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Buhigwe huko Kigoma, naye kwa cheo hiki nimemwomba Mheshimiwa Rais aridhie nimtumie kwa kazi nyingine. Hawa kwa ujumla wao ni 28.
Na nilimwomba Mheshimiwa Rais ili niimarishe safu ya uongozi katika jeshi letu. Naamini kwa viongozi hawa tulionao sasa tutaimarisha zaidi safu ya uongozi katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Pia sambamba na uteuzi huo au upandishaji vyeo hao maafisa wakuu, pia nimeomba aridhie na amekubali kupandishwa cheo Luteni Kanali DPM Mulunga kuwa kanali. Na kwa cheo hicho Mheshimiwa Rais ameridhia vile vile ateuliwe kuwa mpambe wa rais kuanzia leo. Taratibu zingine za kuvishwa vyeo hivyo zitafanyika kesho makao makuu ya jeshi. Asanteni sana.